Haya, naomba nisikilizwe hapa. Kwa nini tunakuwa tuna regard sana kwa nini watu tunakuwa tunasema kwamba watumie sana time frame za chini kwenye analysis kuliko kwenye time frame kubwa? Sasa hicho ndo kitu ambacho nataka unisikilize hapa, unisikilize kwa umakini sana. Kitu cha kwanza, kwa nini walileta kitu ambacho tunasema ni multiple time frame analysis? Multiple time frame analysis ni kitu gani hicho? Kinafanyaje kazi? Naomba unisikilize kwa umakini sana hapa ili mambo yaende sawa sawa. Sasa unapokuwa unafanya multiple time frame analysis, manako unaanzia kwenye time frame kubwa. Ukianza kwenye time frame kubwa kwenda kwenye time frame ndogo, manake unakuwa una notice matukio unayokutana nayo kuanzia kwenye time frame kubwa kwenda kwenye time frame ndogo, ukiwa una base kulingana na strategy ulionayo kichwani. Let us say tutumie price action ambayo kila mmoja kichwani anayo, ingawa nitachanganya kidogo na strategy vingine vidogo vidogo ambavyo sitaenda mbali zaidi au sitaenda deep zaidi, lakini najua kila mmoja atakuwa anaelewa ni nini ambacho tunakifanya hapa. Kwa sasa ukija kuangalia hapa sasa, ukiangalia let us say kwamba hapa mbele yetu labda tuna euro AUD. Tuna euro AUD hapa. Angalia hapa, ni watoe hawa jamaa hapa. Ni watoe hawa jamaa zetu hawa. Kuna majamaa wameachia nani zetu hapa. Wana interfere kidogo. Unaniharibia hii. Haya. Sasa baada ya hapa sasa ukiangalia sasa, kwa mfano tumeanza kwenye hii time frame, labda ni euro AUD. Sasa nataka tufanye multiple analysis kuangalia ni vitu gani ambavyo tutakuwa countable navyo. Tutaangalia vitu gani tukianza kwenye time frame kubwa na kwenye time frame zile ndogo, tunaenda kuangalia vitu gani. Kitu cha kwanza kwenye hizi time frame tunaenda kuangalia hiyo market ilifanya turning sehemu gani. Hiyo market ilifanya turning sehemu gani. Lakini kitu cha pili tunakuwa tunaangalia hiyo market kwa sasa ina uelekeo upi, inaenda katika trend ipi. Manake unadili kwanza market ilifanya pivot sehemu gani. Manake unaenda kudili kwenye key level, mahali ambapo iligeukia. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa kitu cha kwanza unaangalia market iligeukia wapi, ndio kitu cha kwanza hapa. Kwa mfano ukija kuangalia euro AUD, ukimwangalia huyu ni euro AUD na hii ni time frame ambayo nimeweka time frame ya monthly. Tunaweza tukaangalia kwamba turning ambayo alifanya hapa. Kitu ambacho alifanya kwenye karibu na ile key level ya previous, maana previous market structure, upward structure ilikuwa ni hii hapa ambayo ilikuwa hapa. Kwa manake alikuja ku turn around kwenye ile ile zone ambayo ilikuwa katika mazingira haya hapa. Na kwa namna ambavyo ametengeneza hii shadow, manake kwenye time frame zile za chini, manake amekupa structure ambayo alikuwa anamaanisha kwa nini aligeukia hapa. Kwenye time frame hii kubwa utaona tu kabisa aliturn hapa. Lakini aliturn kwa nini? Atakupa kwamba aliturn kwa sababu alifika kwenye hii key level, ambayo key level sasa kwenye market structure. Ndio maana sasa ukija kuangalia sasa kwenye market structure, ukiwa unafanya entry au unafanya exit, let us say kwamba hii trade wewe ulikuwa ilivyokuwa inatoka hapa ulikuwa unaiangalia kwamba ikifika hapa, ikifika around haya maeneo nitaanza kuangalia reversal ya kwamba hiyo market inafanyaje, itaenda kunipatia reversal katika mazingira ambayo ni haya hapa. Sasa ukiwa unafika kwenye key level yoyote ambayo ni zone yoyote, manake tunakuwa tunaangalia kwamba hiyo market either inaweza ikafika kwenye exactly zone ya mara ya kwanza ambapo ilifika. Let us say kwamba inaweza ikafika hapa katika zoni ya mara ya kwanza ambapo ilifika, ambapo tunasema zoni inakuwa heated 100%, manake imefikia 100% kwenye sehemu ambayo imeenda kufanya hiyo pivot ambayo imeenda kurudia hapo. Hiyo tunasema ni 100%. Lakini market tunaanza kuiangalia for reversal. We look for reversal Baada ya kufanya nini? Baada ya kuanza kufika kwenye asilimia 80, 90 mpaka kwa approach 100, ndio tunaanza kuangalia kwamba hii market imefika asilimia ngapi? Asilimia 80. Kama imefika asilimia 80 kwenye zone ambayo ipo kwenye time frame kubwa, manake tunaanza sasa ku approach kwenye zile time frame ndogo, tunaanza ku look for reversal. Tukipata reversal na ipo around kwenye zoni ya kwenye time frame kubwa, manake tunasema hiyo zoni tunasema ni zoni ambayo tunasema ni area of value. Area of value manake ni zoni ambayo inakupa fursa wewe aidha kama ulikuwa kwenye trade utoke, na kama haukuwa kwenye trade manake uanze kuangalia opportunity ya kuingia kwenye trade kwenda against na hiyo trend mahali ambapo ilikuwa inaelekea. Let us say kwamba tulikuwa tunatoka katika haya mazingira, hii market ilikuwa inapanda huku juu. Kama ilikuwa inapanda huku juu, manake imefika around these key levels. Manake hizi key level kama ilikuwa imefika hapa, na ukija kuangalia hii market ina historia huku ishaigeuka katika haya mazingira ambayo unakuja kuangalia kwamba mazingira haya haya market ishawahi rudia katika haya mazingira. Kwa hii ni eneo ambalo lilikuwa na zone ambayo ni very strong zone. Kwa hiyo ilikuwa inatupatia uwanja mkubwa tu wa kwanza kuangalia kwamba nifanyaje hiyo market nipate fursa ipi. Sasa baada ya kuangalia hicho hapo, unaangalia a general key level nyingine ilipotokea hiyo market, maana ilitokea katika haya mazingira hapa chini, ilitokea katika haya mazingira hapa, ilitokea hapa chini, ndio market ilitokea hapa. Sasa ukija kuangalia kwamba hapa wakati market inatoka huku chini, manake ilikuwa inatembea katika mwambao huu, katika huu mwambao hapa, ilikuwa inaenda katika upward, manake ilikuwa kwenye upward trend hapa. Sasa ilipokuwa kwenye upward trend katika haya mazingira, manake imeshafanya reversal katika mazingira haya ambayo ilikuwa ni maximum zone ya juu kabisa, ambayo tunasema ni maximum peak formation, ambayo tunasema ni high peak formation ya juu kabisa, ambayo ndio hii. Sasa tunategemea kwamba kwa kuwa hii market imefika hapa, imeshafika katika haya mazingira na imeshafanya turning, imeturn tayari. Sasa tunategemea kwamba hii market, kwa sababu tunasema market inajirudia, historia ya market huwa inajirudia. Sawa sawa. Sasa kama inajirudia, manake tunategemea kama tumeshafanya hii na hii ilikuwa ni maximum peak formation, ilikuwa ya juu kabisa, manake tunatakiwa tuifuate tena ile maximum low peak formation, peak formation ya chini kabisa ambayo ni ya chini, ambayo ya chini kabisa manake ni hii. Kwa hiyo manake ili tufike hapa inatakiwa kama wewe ulikosa entry katika mazingira ya huku juu, manake uwe unatafuta entry huku kulingana na vigezo vya market inavyo move, kwa sababu tunasema market inakuwa ina move katika direct, katika form mbili tu. Tunasema market inakuwa inafanya kitu ambacho tunasema ni impulsive correction, impulsive. Manake inafanya impulsive, inafanya correction na inafanya impulsive. Na correction ndizo zinazokupatia entry. Yaani sehemu ya correction ile unayoitaga consolidation ile ndio sehemu ambayo tunaanza kuangalia kwamba mimi nitaenda kupata entry katika hayo mazingira. Sasa let us look here. Angalia hiki kitu ambacho kinatokea katika haya mazingira hapa. Sasa ukija kuangalia katika haya mazingira unakuja kukutana na kitu cha namna hii. Angalia hapa kwamba hii market ilipokuwa inashuka, kitu cha kwanza manake ilikuwa inatengeneza vitu vya namna hii, kwamba baada ya kutoka hapa ilitengeneza hii wave ambayo ilitengeneza wave ya namna hii. Manake ilitoka hapa ikapanda ikatengeneza hii wave. Then baada ya hapo manake hii ilikuwa ni impulsive, hii ni correction. Then now hii ikawa ni impulsive, then hii ni correction hii hapa. Manake hii ilikuwa ni correction. Sasa ukija kuangalia kwamba kama hii market ilikuwa ina move katika hii structure, angalia hapa, naomba nitumie hii. Sasa hii market manake ilitoka hapa, manake hii ni impulsive mpaka mazingira haya hapa. Then tukafanya correction, then tukafanya impulsive, then tukafanya correction, then tukafanya nini? Impulsive, then tukafanya correction. Tunachokifuata ni impulsive. Sasa impulsive ya mazingira haya inatakiwa iishie wapi? Tunakuja kuangalia katika direction za huku, tunapata kitu gani huku? Hii market imeshawahi tengeneza nini huku? Sasa kuna vitu ambavyo inatakiwa uwe navyo kichwani, uvielewe kichwani. Kwa mfano, hii market ilipokuwa inatoka huku, kwa nini ilisimama katika mazingira haya? Ilisimama katika haya mazingira. Ukija kuangalia katika haya mazingira, manake huku kuna reaction, ilishawahi kureact katika haya mazingira, ishawahi kaa kwa muda mrefu katika haya mazingira hapa.
Kwa hayo mazingira inakuwa inakuonyesha, kwa sababu kuna mazingira ambayo tunasema kuna demand zone, kuna demand zone au kuna supply zone, alafu kuna zile resistance and support. Hizi ambazo zipo kwenye outermost structure kwenye mazingira kama haya, alafu na hii ambayo ipo huku, hii kwa mfano kama hii tunaita ni hii hapa tunaita ni support zone, alafu hii huku ya juu huku manake tunaita ni nini? Tunaita ni resistance zone. Lakini ambazo zinakuwa zinapatikana huku zinakuwa ambazo zipo katikati ya zile supply, ambazo zipo katikati ya resistance na support ya chini, zile zinazopatikana katikati tunaziita ni demand and supply. Inategemea ipo sehemu gani. Let us say kwa mfano hapa hii market ipo katika haya mazingira. Nafuta hiki kitu ambacho nimekiweka hapa. Kuna watu wapo waiting room, ndio maana nilisema tuwe tunawahi kidogo, angalau tukiwahi mnakuwa mnanirahisishia na kuwa sijisiji huku kwenye waiting room huku. Then now baada ya hapo sasa ukija kuangalia hapa sasa, kitu ambacho tunakuwa tunakifanya hapa, tunafanya kitu cha namna hii. Angalia hapa kwa mfano, hii market imeshatoka huku, imeshatengeneza correction, imeshafanya impulsive, imeshafanya correction, imefanya impulsive ambayo ndo hii. Sasa ukija kuangalia manake hii market kwa nini ilifanya hapa kuja kufanya hii correction? Manake ilikuja kulitest hii zone ambayo tunayo hapa. Ni hii zone hapa ambayo ilikuwa tayari imeshavunjwa hapa. Manake tulikuwa tunafanya nini? Tunafanya kuja kuiretest hapa, tunakuja kuirudia kuiretest hapa, then market ifanye nini? Ifanye impulsive. Sasa ukija kuiangalia kwamba hii zone manake ishawahi kuonekana mpaka huku, manake hii zone hapa ilireact mpaka huku. Manake sasa kwa nini hii market ipo chini ya hii zone? Manake hii tunasema ni supply zone kwa sababu market ipo chini. Lakini ukija kuangalia sasa, manake chini yake kuna zone ya namna hii ambayo kuna zone hii hapa. Kwa manake hii zone tunaita ni demand zone kwa sababu ipo chini ya soko. Kwa manake sasa sorry, ukija kuiangalia market ya namna hii, unaiangalia katika structure hii kwamba hii market manake ikitoka katika hapa ilipo, ikitoka hapa, hatua itakayofuata manake hii market inakuja kufika hapa. Ikishafika hapa, manake ikifika hapa itafanya kitu ambacho tunasema itafanya correction. Itafanya correction kwa nini? Kwa sababu tayari tupo kwenye tuna demand zone ambayo ndo hii bado haijafikiwa, na hii market ishawahi react katika haya mazingira. Kwa hiyo inaweza ika react once again, manake inaweza ikafanya kitu cha namna hii. Inaweza ikafanya kitu cha namna hii hapa. Angalia hapa. Angalia hapa. Kitu ambacho kinaenda kufanyika, kinafanyika kitu cha namna hii kwamba hii market baada ya kutoka hapa, manake inaweza ikafanya kitu cha namna hii, then ikafanya kitu cha namna hii, then ikarudi huku chini. Kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kufanyika hapo, ambacho hicho kitu ni cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwa sababu vyote vinakuwa vina uwezekano wa kufanya hivyo. Kitu cha pili ambacho kina uwezekano wa kufanya, kwa nini nasema kuna uwezekano wa kufanya hivyo? Kwa sababu kunakuwa na vitu vya namna hii hapa. Angalia kitu cha namna hii kwamba hii market ikifanya hivi, manake tunasema hii imefanya internal test. Sasa kama achana nayo. Sasa ikishafanya hii tunasema ni nini? Tunasema imefanya internal test, lakini inaweza ikafanya kitu, inawezekana pia. Kwa nini inawezekana? Naenda kukuambia hapa kwamba hiki kitu inaweza ikafanya hivi, then ikafika huku, then ikafanya ikarudi hapa, then ndo ije hapa. Achana nayo hiyo mwanangu. Then now umeona hicho kitu kwamba hii ikafanya kwanza ika break, then ikaja ikaretest na ikaenda. Market ikifanya hivi inakuwa ni nzuri zaidi kuliko hii hapa, kwa sababu market ikisha break ikaja kuretest, unajua kabisa retest inayofuata inakuja kwenye hii zone, au unaanza kutafuta entry around hii zone, unakuwa unaelewa hicho kitu. Lakini ikifanya hivi pia unaweza ukatafutia entry katika haya mazingira kulingana na time frame ndogo zitakwambia nini. Sasa tutaenda kuangalia kwamba kwenye time frame ndogo tunaenda kuangalia vitu gani. Kwa prediction ambayo tunatoka nayo hapa kwenye monthly time frame ambayo tunatoka nayo hapa, tunajua kabisa kwamba hii market inatakiwa iifikie hii key level ya hapa chini ambayo inatakiwa ifike hapa, ambayo hii tunasema ni demand what? Ni demand zone, inatakiwa ifikiwe katika mazingira haya hapa, ije ifikiwe hapa.
Hiyo ni hatua ya kwanza, unatoka hapo. Then sasa baada ya kutoka kwenye monthly tunaweza tukaenda kwenye weekly time frame kuangalia ni vitu gani ambavyo vipo katika hayo mazingira. Tunakuja hapa kwenye weekly time frame. Kama unaona nakuacha au una swali, unaandika hapo kwenye message alafu nitaliona. Nikishaliona nitalijibu. Then now baada ya hapo nakuja kwenye weekly time frame. Kwenye weekly time frame hapa nakuja kuangalia sasa, angalia market structure ambayo naiona, nakuwa naiona kwa uwanja mdogo, nikiminimize pia nitaenda kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa formed hapo. Angalia hapa, angalia nikiminimize sasa nakuja kuona market structure ambayo nimetoka nayo huku, nakuja kuona vitu kwa ukubwa zaidi. Manake huku unapozidi kuona kwa kwenda kwenye time frame ndogo ndipo unapoona vingi zaidi ambavyo vinakuwa formed katika hayo mazingira. Angalia hapa. Sasa baada ya kutoka katika haya mazingira hapa natoka kwenye hii zone, manake hii zone tayari nimeshaivunja na imeshavunjwa alafu ikawa retested. Ndio maana nimekuambia market ikivunja zone alafu ikaja kuiretest inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ingefanya retest ya huku juu. Maanake ingefanyia huku juu ilitakiwa tena irudi ije kwenye zone hii ambayo hii hapa juu. Maanake ingerudi kuja kufanya tena hapa alafu ndio iende huku chini. Lakini ikishavunja ikarudi tena kuiretest kwenye ile zone inakuwa ni very beautiful market. Kwa manake sasa watu walikuwa wanaangalia entry katika haya mazingira hapa. Manake watu waliingilia katika haya mazingira. Sasa kuingia kwake manake entry yako haitakuwa kwenye time frame hii ya weekly, kwa sababu kwenye weekly even a small shadow, shadow ndogo tu manake inakuweka kwenye riski kubwa sana, kwa sababu inakuwa na pip count nyingi. Manake pip ambazo zinakuwepo hapo zinakuwa nyingi zaidi. Ukienda kwenye time frame ndogo unakuwa unapunguza riski kulingana na structure unayoiona na kwenye time frame ile ndogo. Nadhani naeleweka hapo. Kwa sasa ukija kuangalia katika haya mazingira, ukija hii just a price action, hii ni price action ya kawaida kabisa. Then now baada ya hapo sasa unakuja kuangalia katika, kumbe katika haya mazingira kulikuwa na hiki kitu ambapo nilitakiwa niingilie katika haya mazingira hapa ambapo nimeonyesha huu mshale. Then basi kama niliingia hapo katika mazingira haya, manake mpaka saizi ningekuwa na break even sokoni ambayo inanipeleka, najua soko linakuja katika haya mazingira. Kwa nini limekuja kufanya kama limekuja kurest katika mazingira haya hapa? Ukiliangalia kama limekuja kurest katika haya mazingira, limekuja kutengeneza kitu ambacho imekuja kutengenezea vibottom viwili hapa. Sasa hapa ndo pana sumu kali. Hapa ndo pana sumu kali kwa traders walio wengi, kwa sababu hii utaiona kama bottom, utaziona kama bottom zipo mbili zimeshatengenezeka hapa. Sasa kama zimeshatengenezeka hapa, inatakiwa uwe makini kuangalia zipo katika right area, zipo katika area ambayo ni sawasawa. Sasa ukija kuangalia kwamba hapa juu imeniachia pana zone na hapa chini pana zone, unakuja kuicalculate hivi kutoka, angalia hapa, unakuja kuangalia tu amount of pip kutoka hapa market ilipo mpaka hapa juu ni pips ngapi, ambapo inatuonyesha ni pips 880 kutoka hapo juu ni pips 880. Sasa unakuja kuangalia kutoka hapo mpaka hapa chini unakuja kuangalia ni pips 704. Manake hii market kushuka chini kuna pip count chache, lakini ukienda juu manake pips, amount of pips ni nyingi, mara mia, ni mia zaidi, yani imezidi 100 juu pale, 100 kama 80 hivi imezidi pale juu. Kwa manake kuja hapa chini ni karibu zaidi kuliko kwenda hapa juu. Concept ndogo tu tunasema market huwa ina tabia moja kwamba mara nyingi, naomba uninukuu vizuri hapa, uninukuu kwa umakini, kwa uzuri zaidi. Tunasema market huwa ina tabia ya kufanya hivi, huwa inafuata zoni iliyopo karibu kuliko zoni ambayo iko mbali na current price. Let us say ukiangalia hii market hapa, kutoka hapa mpaka kuja hapa ni karibu zaidi kuliko kutoka hapa kuja hapa juu. Tuna dakika 10, nitashare link nyingine ambayo itakuwa na dakika 40 pia. Then now, manake ukitaka kuangalia hapa kutoka hapa mpaka hapa juu Manake hapa ni mbali zaidi kuliko kutoka hapa mpaka hapa chini. Kwa manake hii market tunakuwa tuna prefer zaidi kwamba ivunje hii zoni then ije kwenye hii zoni ya hapa chini ambayo tunasema ni demand ambayo ipo hapa. Ingawa sasa ikifika hapo tunategemea kwamba either ivunje, ikishavunja hapa then ije katika haya mazingira baada ya kupata retest katika mazingira haya. Manake ukija kuangalia sasa katika mazingira haya ambayo tunayo, manake hii market kwa nini ilishuka hapo? Ni kwa sababu ilikuwa imeshatutengenezea hii flag hapa. Manake walikuwa wameshatutengenezea kitu cha namna hii hapa, whatever you call, unaweza ukaita majina yoyote, cha msingi yawe yanaendana na market wapi inaenda. Katika haya mazingira walitutengenezea hiki kitu wakakivunja hapo. Sasa ukija kuangalia katika haya mazingira, manake tunategemea tupate structure. Kama hatutaipata hapa, basi kwenye time frame zinazofuata ambayo itatuonyesha kwamba hii market inatakiwa ivunje hapa, ivunje hapa chini. Ikishavunja hapa, manake ndipo tunaenda nayo wapi? Tunaenda nayo kule chini. Nadhani nimeeleweka katika time frame ya weekly. Na kuja kwenye time frame ya day 1. Kwenye time frame ya day 1 tunaona kitu cha namna hii. Hii market imekuja kusimama namna hii. Tunaanza kudili na current price katika haya mazingira, kwa sababu kule structure kila kitu tumeshakiona namna gani kinaonekana. Unakuja kuangalia market inavyoonekana. Hizi zone zetu zimekaa katika mazingira haya hapa. Hapa palikuwa na partial retest. Alifanya retest hapa, then ndo maana akaja katika mazingira haya. Alifanya retest ambayo ni ndogo sana, tunasema ni partial retest alifanya katika haya mazingira. Sasa ukija kuangalia katika mazingira haya haya market ambayo ipo, kumbuka day 1 bado ni time frame ambayo ni kubwa sana, ambayo ni time frame kubwa sana kwa sisi ma day trader, kwa ma day trader au swing, kwa yule scalper, hii kidogo ni time frame ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ukija kuangalia katika haya mazingira sasa, unaangalia unakuja kukutana na hiki kitu. Ili swali nataka nilijibu kwa umakini sana kwa sababu ya waziri. Ukija kuangalia hapa, angalia hizi shadow, kuna shadow hii, kuna shadow hii, alafu kuna shadow ambayo imetengenezwa kwenye current market price hapa. Lakini pia ukija kuangalia kwamba juu yake kidogo, ambayo juu yake hapa kuna hizi shadow ambazo zimevunjika vunjika hapa. Hizi shadow utaenda kuona kwamba ni candlestick za kwenye time frame nini? Za kwenye time frame zile ndogo. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, kwa sababu hii kama hii ilikuwa imetumika, angalia hapa, angalia hapa. Manake kama hii market ilikuwa imeshafanya hiki kitu hapa, kuanzia hapo mpaka hapa, ikawa ni impulsive, then ikafanya hiki kitu ikawa ni correction, then ikafanya hiki kitu ikawa ni impulsive, then ikafanya hiki kitu. Manake hiki kitu kinachofanyika hapa ni correction. Kitu ambacho kinafanyika hapa unachokiona hiki kitu ni correction, ni correction hii. Kwa kama ni correction, manake tunaanza kuangalia hizi structure hapa kwenye haya mazingira. Kwa watu ambao wamepitia kidogo ICT, kuna kitu kinaitwa mitigation au kuna kitu kinaitwa RTO kwenye strategy yao kule. Nadhani wanakuwa wananielewa vizuri hapa ni nini namaanisha. Kwa ukija kuangalia katika haya mazingira hapa, manake tunaanza kuangalia kwamba hii market, hii pullback inaenda kuishia wapi, ili tuanze kufanya nini? Kwenda katika direction ya chini. Tunaweza tukaangalia kwamba haya mazingira around this area, kwa sababu tayari correction ambayo ilikuwa inafanyika ilianzia katika haya mazingira, na kama ilianzia katika haya mazingira, maanake tunaanzia katika haya mazingira. Kuna kitu ambacho kinaitwa premium area ambapo kipo kwenye ICT. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia katika haya mazingira kuanzia katika area ya namna hii, kuangalia katika haya mazingira hapa ambapo correction ilianzia, na kama itazidi basi itaenda kufanya mitigation ambapo inatumika katika ile eneo la mwisho kabisa ambapo ilikuwa ni eneo ili hapa juu ambapo correction ilikuwa imeishia pale. Tunasema ile ilikuwa ni order block sell katika mazingira ambayo ile correction iliishia, alafu impulsive ikaanzia pale. Maana tunasema ni order block sell ilikuwa imeanzia pale. Kwa tunasema market imeenda kufanya mitigation. Kwa kama hatutapata structure ya kutulizisha katika haya mazingira ya kwenda nayo hii market huku chini, maanake ifanye hiki kitu then tuende nayo huku chini, maanake tutaendelea kuisubiri. Tunasema unasubiri mpaka iconfirm katika haya mazingira then uanze nayo kwenda kule chini. Without confirmation, manake utaisubiri mpaka iconfirm. Ikisha confirm then we go with it. Angalia hapa, nimetoka day one, bado tuna dakika 4, otherwise nitakuja kuna mtu anachora kwenye screen yangu hapo.
Then nakuja kwenye time frame ya 4 hour. Nimelijibu kwa nani sana hilo. Kuna mtu anachora chora hapo. Angalia hapa 4 hour hapa. Sasa 4 hour tunakuja kuangalia. Jose, sijui kama upo kwenye hii meeting. Nadhani upo kwa sababu nimewamute hapo. Sasa nikija kunani hapo, angalia hapa kitu ambacho kinakuwa kinaonekana hapa. Sasa angalia kitu ambacho nilikuwa nakionyesha pale, kitu cha namna hii kwamba hii market imeshafanya. Kwa mfano kwa watu ambao wanatumia Falcon, kwa watu ambao wanatumia Falcon wanajua zile tunasema potential touches, tunasema multiple touch kwenye Falcon, kwamba hii market inakuwa imeshafanya kuna touch ya kwanza ambayo imeshafanyika katika haya mazingira, imeshafanya katika haya mazingira, na hii ambayo imefika kwenye 90%, maanake itakiwe ifanyike hapa, lakini imekuja kufanyika kwa ndani kidogo katika haya mazingira. Kwa sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia katika haya mazingira kwamba hiyo market ipo kwenye right time ya kufanyaje, kwa sababu tulikuwa tunadili nayo kule, inatuonyesha kabisa ni correction. Kwa kama ni correction, maanake tulikuwa tunaangalia eneo la kwanza, tulikuwa tunaliangalia hapa, na ukija kuangalia hapa hii market ishawahi kufanya swing ambayo ilikuwa ni hii, then ikafanya turning. Sasa ukija kuangalia kwamba hii market ilikuwa imeshafanya mara nyingi zaidi katika hili eneo, ilikuwa imeshatouch hapa, imeshatouch hapa, imeshatouch hapa. Kwa market yetu kama tutachukulia order hapa, maanake SL zetu nitakazo ziwe hapa juu, ziwe katika haya mazingira hapo juu, kama utafanya entry huku. Sasa ukifanya entry huku, unakuja kuangalia kwamba entry yako kama itakuwa hapa, utakuja kuangalia kwamba amount of pip kutoka katika haya mazingira mpaka hapa juu itakuwa ni kubwa sana, itakuwa ni kubwa, riski yake itakuwa ni kubwa mno, ambayo ndio mazingira ambayo waziri yeye alikuwa anasema anachukulia entry katika haya mazingira. Let us go katika time frame zile za kule chini tuone ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika, lakini linki nyingine nitaituma hapo. Tuende tumalizie dakika zetu hizi mbili ambayo ni 1 hour hapa. Sasa ukija kwenye 1 hour hapa unakuja kukutana na vitu kama hivi, unakuja kukutana kitu cha namna hii. Sasa ukiangalia katika mazingira haya hapa, angalia sasa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia, zile touches ambazo tulikuwa tunaziangalia, maanake tulikuwa tuna deal na touch hii, tulikuwa tuna deal na touch hii ambayo tulikuwa tunaangalia nyingine ambayo ndio hii. Sasa kitu ambacho inatakiwa udili nacho, maanake inatakiwa udili na current price, unaona nini? Sasa ukija kuangalia, angalia katika haya mazingira, utaenda kuona hivi vitu katika time frame ndogo kule kuna nini. Unakuja kuangalia kuna kitu cha namna hii hapa, then unakuja kuangalia kwamba kuna kitu ambacho kipo hapa juu ambacho ni hiki hapa, alafu the same time unakuja kuangalia kuna kitu cha namna hii hapa. You have to identify each and everything unachokiona kwamba kuna kitu cha namna hii, kuna kitu cha namna hii, alafu kuna kitu cha namna hii. Kuna hidden head and shoulder ambayo iko hapo imejificha. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo inakuwa inakupa fursa ya wewe kuijaji hiyo market na kupata principal entry ambayo haina riski kubwa. Then unakuja kwenye time frame ya dakika 15 katika haya mazingira. Ukija kwenye dakika 15, kwenye dakika 15 unakuja kuangalia kwamba hii market manake imetengeneza hivi vitu, imeshatengeneza hiki kitu. Kwa manake nakuja kuangalia entry kwenye current price ya mazingira haya, kama nataka kuibearish niende nayo huku chini. Kwa unakuwa naangalia katika haya mazingira kuna nini katika haya mazingira. Kama haitanipatia kwenye hii time frame, nazidi kwenda kwenye dakika 5, kwenye dakika 5 hapo nakuja kuangalia kwamba kumbe hii market ilikuwa imeshanitengenezea kitu cha namna hii hapa, imeshanitengenezea hiki kitu. Tukichora hapa imekutengenezea kitu cha namna hii, hiki kitu hapa. Ukija kuangalia kwamba hapa manake, ukiangalia hapa manake wanakuwa wamekupa, unatumia vigezo vile vile, wamekupa touch ya kwanza, touch ya pili, then touch ya tatu haijatouch hapa, hauna manake. Ukija kuangalia kwamba hii market imeshafika katika sehemu hii, kwenye hii engo imeshafika hapa. Manake hapa kuna hii touch, kuna hii touch na kuna hii touch. Manake hii market ili tupate proper entry inatakiwa ifanyaje? Irudi katika haya mazingira, irudi hapa juu, then ikirudi hapa itengeneze touch nyingine ambayo ni ya tatu. Kama haitarudi hapa, manake entry yetu itakuwa hapa chini, itakuwa katika haya mazingira hapa chini. Baada ya kuvunja hii, ivunje hii, ivunje na hii, then tuje nayo huku chini. Maana tutaweka pending order. Nitaenda kuelezea.